Sasa hapa tuko katika moto wa mwisho katika mioto iliyowashwa katika kambi hili la SYL na Master Guide Mini Camp Juni 2022. Na moto huu ni wa kipekee ya kwamba umewashwa na walimu. Pasipo kuongeza maneno mengi nitawakaribisha wajitambulishe mmoja mmoja kwa majina yao na sifa zao na yale wanayoyafundisha, lakini basi mmoja wao atatuelezea moto huu ni wa namna gani, una sifa gani, una kazi gani na kwa nini wao walichagua kuwasha moto wa aina hiyo chini ya mchikichi wa kanisa.
Asante sana, ninaitwa Emmanuel Mashauri, ni mkufunzi katika camp hii ya Master Guide na SYL, ni Master Guide na SYL niliyehitimu. Tuko pia na walimu wenzangu.
Esther Lekasio, Master Guide na mkufunzi katika kambi hiyo.
Naitwa Enos Nation, ni mkufunzi lakini pia ni master guide.
Naitwa Emmanuel Bonaventure, ni mkufunzi, pia ni master guide na SYL.
Sasa mtuelezee kwa nini moto huu mmewasha, sifa zake, kazi zake na yote yanahusiana na moto huu, na kwa nini mlichagua kuwasha moto huu.
Asante sana. Huu moto kwanza unaitwa Council Fire au moto wa mashauriano au moto wa hadithi, ndilo jina lake. Sifa kubwa ya huu moto ni kwamba unatumia kuni nyingi, unatumia magogo mengi kama unavyoona. Yaani foundation kutoka chini mpaka juu ni kuni tu zimejaa. Kwa hiyo zinaachia kinafasi tu kidogo katikati kwa ajili ya kupitisha hewa ili kuni ziweze kuendelea kuwaka. Na zinawekwa hivyo kwa sababu ni moto ambao unatakiwa uendelee kuwaka muda wote ili shughuli inayotumika katika moto iweze kufanikiwa kwa muda mrefu. Na kama tulivyosema ni moto wa mashauriano, kazi yake kubwa ni kwamba unatumika kwa ajili ya kujadili mambo mbalimbali yanayohusiana na pengine hadithi. Mnapokuwa mnasimuliana hadithi, tunasoma hadithi za masimulizi ya Kikristo. Kwa hiyo kusimuliana hadithi kwenye moto kama huu ni rahisi sana, kwa sababu mtakuwa wote mnapata joto, lakini mtakuwa hampati usumbufu wa kusukuma moto mara kwa mara. Huu moto pia hauna moshi sana, unaangalia moto tu ndio unawaka, hakuna moshi kwa sababu kuna kuni ambazo ni kubwa na zimejaa, kwa hiyo umejitosheleza. Lakini pia huu moto unakuhakikishia uwakaji wa muda mrefu. Hata kama mtachoka, mtataka kusinzia, huu moto utaendelea kuwaka na hausambai kwa sababu umekaa eneo moja. Labda kama mwalimu mwingine anaweza akaongezea kidogo, kwa nini tumeamua kuwasha sisi walimu.
Huu moto tumeamua kuwasha sisi walimu kwa sababu kwanza, kama mnavyoona katika camp letu au kambi letu, ni moto ambao ulisahaulika kwa wanafunzi kuuwasha. Sasa tukaona sisi walimu tuuwashe, na kama mnavyouona ni moto wenye kupendeza, moto ambao walimu tuliona kuwa tuwashe kama mfano kwa wanafunzi, na hata wanafunzi wenyewe wameappreciate kwamba huu moto wa walimu uko vizuri.
Walimu mlitengeneza magrupu matano ili iwashwe mioto mitano, alafu mmoja ukabaki kwa ajili yenu, au yalikuwa magrupu sita alafu wakakimbia kuwasha moto huu.
Ulikuwa unatumika na baraza la Marekani kama council kukaa kujadiliana. Kwa sisi kama walimu tumeamua kwa mfano kama viongozi tunaosimamia programu hizi tuwe kama a council, tuangalie tumefanya nini, tufanye mashauri ya camp yetu ilivyoenda. Ndio maana tukaamua kufanya moto huu.
Je, kuna aina nyingine ya moto ambao kutokana na ratiba za leo haikuwezekana kuwashwa? Ni aina gani labda mtazamaji wetu aweze kujua kuna akiba ya mioto mingine ambayo labda safari nyingine inawezekana ikawashwa na ikawa nafasi nzuri ya kujifunza?
Aina ya moto mwingine ambao ungeweza kuwashwa unaitwa trench fire, ambao huu unachimbwa kama mtaro kwa chini. Huu unafaa sana sehemu ambapo kuna upepo mkali. Kwa hiyo moto unawashwa chini, lakini juu unawekwa magogo kadhaa ambao mtu anaweza kapika ili moto uweze kusustain upepo unapopiga moto usife. Kwa hiyo unachimbwa chini kwenye upepo mkali, Moto unawashwa chini kwa juu, mtu anapika na kuota na unadumu muda mrefu.
Asante sana. Labda kwa kuwa tunamalizia na hapa mko waalimu, hapa kumekuwa na mini camp ya Master Guide na Senior Youth Leaders. Kwa nini kuna mafunzo haya ya mioto ya kambi kwenye mafunzo ya vijana? Dhana nzima ni nini hasa kinachokusudiwa?
Moto kwanza kama tunavyofahamu ni nuru, unaleta nuru, unaleta mwanga kwa mazingira ambayo hayana mwanga ama palipo na giza. Tunapokuwa kambini, tunakuwa katika mazingira ambayo sio ya nyumbani. Hatuna umeme, hatuna moto wa kutengenezwa ama wa kununua mahali popote, hatuna gesi. Kwa tunalazimika kutumia moto kama sehemu ya kupata mwanga. Lakini mbali na kupata mwanga, moto unatusaidia kwa ajili ya kusustain mazingira tunayoishi, kwa maana kwa ajili ya kupika, kwa ajili ya kupasha miili yetu joto. Kwa hiyo ndo maana tunakuwa na hii mioto ya aina tofauti. Utagundua katika mioto tulioelezea, kila moto una namna yake unavyotengenezwa. Kwa hiyo kila moto umetengenezwa ili kukabili tatizo fulani ambalo tunakutana nalo tunapokuwa katika mazingira hayo ya kambini. Na hii mioto pia inatusaidia pia kupata stadi mbalimbali za kuitengeneza, kwamba unapokuwa na changamoto fulani, tengeneza moto wa aina fulani. Unapokuwa na changamoto ya aina fulani, tengeneza moto wa aina fulani ili uweze kusaidia kutimiza lengo ulilonalo kwa wakati huo. Kwa hiyo maana kubwa ya kujifunza moto ni huo, kuzoea mazingira unayoyaishi ambayo hujayazoea, lakini pia jinsi ya kuishi katika mazingira hayo kwa kutumia moto, kwa sababu moto ndio kila kitu. Unatupatia chakula, tunapata mwanga kupitia moto, lakini pia unatuwezesha kuishi katika mazingira ambayo wakati mwingine yanakuwa ni magumu sana. Faida nyingine ya mwisho, moto unafukuza wanyama. Unapokuwa umewasha moto mahali fulani, hata kama kuna wanyama wakali hawawezi wakasogea. Kwa hiyo ni ulinzi pekee katika mazingira ambayo ni ya upweke, katika mazingira ambayo hayajazoeleka kuishi binadamu.
Asante sana. Kwa ambaye anatazama, Mwalimu Enos, nini unamwambia mtazamaji wetu ambaye hajawahi kuhudhuria mafunzo kama haya ya camp au hajaenda kambini, hajajui habari za moto? Una nini cha kumwambia mtu kama huyu katika kumalizia?
Asante sana. Ukiangalia mioto ambayo imewekwa hapa na ambayo imewashwa, na kama Mwalimu Mashauri alivyoelezea, ni mioto ambayo inakidhi mahitaji tofauti tofauti. Kuna siku unaweza ukawa umetoka sehemu, unaweza hata usiwe umesomea masomo haya SYL au Master Guide, lakini ukajikuta tuko sehemu alafu ukajikuta ndio kuni unazo, ndio kitu cha kuwashia moto unacho, lakini haujui uwashe moto gani. Lakini pia umezingirwa na mazingira ambayo pengine kuna wanyama wakali na wewe unaogopa. Ni vizuri ukawa unajua kwamba pengine nitawasha council fire, pengine nitawasha trench fire na vitu kama hivyo. Inasaidia sana na ujuzi huu ambao tunaupata katika masomo haya ya hii mini camp. Yanatusaidia sana, sio katika tu ukuaji wa kiroho, bali pia hata katika stadi za maisha ya kawaida, na tunapokuwa tuna relate na maisha ya kawaida, tukifanya mambo yetu yanakuwa na ufanisi wa hali ya juu zaidi ukilinganisha na mtu ambaye hajui jambo lolote. Kwa hivyo mtazamaji namkaribisha sana ajishughulishe na mambo haya. Ni stadi nzuri sana ambazo kwa kweli ukijifunza hizo stadi unajikuta una vitu fulani hivi vya ziada kuzidi wengine. Asante.
Yawezekana mtu amewasikiliza na amevutiwa na anatamani kujua ni sifa gani ambazo anapaswa awe nazo ili kujiunga na mafunzo kama haya. Ye Mwalimu Bonaventure, zipi sifa zinazotakiwa kwa mtu kujiunga na mafunzo kama haya?
Ndani ya idara ya vijana hatuna vigezo kwamba unatakiwa uwe mtu fulani ili uweze kujiunga na mafunzo kama haya. Mtu yoyote anaruhusiwa, wa rika yoyote, na kama mnavyoona katika kambi letu hili tumekuwa na wazee wenye umri mkubwa, tumekuwa na vijana. Kwa hiyo kila mtu anaruhusiwa kujiunga na mafunzo kama haya na kupata uzoefu na ujuzi mbalimbali ambao tunajifunza katika maisha ya kiroho na maisha ya kawaida ya kila siku.
Asante sana ndugu mtazamaji, tunashukuru kwamba umeambatana nasi katika kujifunza juu ya aina mbalimbali za mioto ambayo imewashwa katika kambi hili. Kwa kweli ziko nyingi kama ambavyo wakufunzi wamesema, na ambazo mioto ambayo imewashwa leo ni michache tu kuonyesha faida ya vitu vingi ambavyo vinafundishwa katika idara ya vijana. Kama ambavyo umewasikia, yeyote yule anaruhusiwa kuja kujifunza pasipo kujali umri, jinsia, imani, kabila. Kwa hiyo karibuni kujiunga. Mtu akitaka kuja aje wapi?
Tunapatikana kanisa la Waadventista wa Sabato Mwenge, karibu kabisa na duka la dawa la Nakiete ama zahanati ya Mwenge. Kwa hiyo ukifika maeneo hayo uliza kanisa la Waadventista wa Sabato, watakuonyesha kanisa lilipo, na pale unaweza ukapata mawasiliano yetu na ukajumuika pamoja na sisi.
Asante sana. Unapofika katika kanisa la Waadventista wa Sabato Mwenge, uliza viongozi wa idara ya vijana. Lakini kama uko mbali na maeneo ya Mwenge, kokote pale utakapokuwa, Dar es Salaam, Tanzania, nchi yoyote ile, fika katika kanisa lolote la Waadventista wa Sabato na uliza viongozi wa idara ya vijana, ulizia mafunzo yanayotolewa na idara ya vijana, na yako mengi ambayo utajifunza na kuweza kubarikiwa. Asante sana kwa kuwa pamoja nasi. Endelea kutufuatilia katika vipindi vyetu mbalimbali kwa ajili ya kuelimika na kubarikiwa. Mungu akubariki.